Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV, kwa mara nyingine, ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia, niko hapa na mtaalam mtafiti, lakini pia ni daktari wa magonjwa ya kibinadamu akijulikana kwa jina la Sheikh Saidi Mwaipopo. Huyu kiasili ni Mnyakyusa kutokea kule Mbeya, lakini pia amebahatika kupata neema ya Uislamu, lakini pia baada ya tafiti zake ameweza kuja na dawa ambayo inatibu maradhi ya sukari, wenye presha kama sisi. Mimi nimekuja hapa presha yangu ikiwa imeshuka kidogo, lakini sasa iko sawa. Lakini pia vidonda vya tumbo pamoja na tatizo kubwa ambalo linatukabili sisi kina baba ama wanaume, niseme nguvu za kiume, ni tatizo ambalo sasa limekuwa kama common kwa asilimia kubwa ya Watanzania nchini kwetu hapa. Sheikh Saidi, kwa mara ya kwanza niseme karibu sana katika studio hii.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Sheikh, naona chupa hizi ziko mbele hapa, mambo mazuri.
Naam. Naam, namshukuru Mungu.
Sheikh Saidi, watu
Naam.
tunaumwa sukari hizi sasa hivi, vidonda vya tumbo, pressure imekuwa unakuta hata mtoto mdogo pressure.
Naam.
Na lakini kwa sababu wewe uko hapa na umesema kwamba baada ya tafiti zako vimekuja vitu hivi. Kwanza naona viko full package, alafu hata ufungaji wake Sheikh, nikupe hongera.
Naam. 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 Asante. Asante sana.
Sheikh, tatizo hili la sukari limekuwa kubwa sana kwetu na nadhani limekupelekea wewe mpaka kuingia porini.
Shekhe, ni kweli.
Hii si porini, miti.
Ni polini na mjini, ni miti na mjini na polini vyote.
Haya, turudi moja kwa moja. Kwanza kwa faida tu watazamaji, ungesalimia alafu tuingie moja kwa moja.
Naam.
Kwa nini uliamua kuingia porini kwa ajili ya tiba hizi za sukari, pressure, vidonda vya tumbo na kutusaidia kina baba sisi?
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, ni sahihi mimi nimeingia polini. Ni kwamba sukari ni ugonjwa mbaya mno, mbaya mno kuliko mno. Na tunaposema sukari, kabla ya ukimwi ilikuwa ni sukari, baada ya ukimwi ni sukari. Sukari inashusha CD4 kama ukimwi. Sukari unapokuwa nayo dalili zake unaweza kusema umelogwa, unakojoa sana, kupata kiu ya maji sana, macho hayaoni mbali, kizunguzungu, mwili kuchoka, umeelewa? Na wengi wao mtu anaweza kaishi na sukari bila kujijua, akabaki anafanya kazi za ushirikina tu, kumbe ni sukari. Na kwa bahati mbaya wengi tunasema tunatibu, lakini lazima mtu ujue sukari hii ni ya aina gani. Dawa ya sukari haiwezi kuwa uniform kwamba utakaotumia wewe na mimi na yule tupone wote, hapana. Hata hospitali anaweza akala huyu dawa hii, huyu akala hii, huyu akachoma insulin, huyu insulin mixed, kila mmoja kutokana na sukari yako ilivyokuwa na ukali. Na kuna mtu anazaliwa hana insulin, insulin yake yote imekwisha. Kwa hiyo naye anaishi, ana survive mpaka miaka 60 70 anaishi. Ni namna ya kufuatilia masharti ya chakula. Sasa tatizo kwamba nimechunguza hata watu nje wengi wananipigia simu. Wengi tunataka kujitibu kwa mazoea, wengi tunajua kuliko mjuaji. Na wajuaji wengi tunakuwa na lugha mbili za uongo. Na hakuna kitu kibaya, ndugu mtangazaji, kama uongo kwenye tiba. Wallahi billahi, sisemi ili mimi nionekane mjuaji au mimi mcha Mungu sana au mimi najua sana. Tiba zetu sisi ni za kiimani.
Naam.
Kwa hiyo la kwanza muhimu tunatakiwa tuwe wa kweli. Unapomdanganya mgonjwa shekhe, unakuwa umemharibia system nzima ya maisha yake.
Ndio.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho tunakifanya cha kibaya. Mtu anakuambia nakupa hii dawa shekhe, dawa hii hapa.
Naam.
Anakuuliza shekhe, umenipa hii dawa nitapona? Unamwambia inshallah Mungu akipenda utapona. Mimi najua Mungu atapenda atapona. Wewe uliyenipa ndio hii nitapona. Inshallah hapana. Na mtu anajua alichokupa shekhe ni cha uongo. Kabisa, anajua kwamba huyu nimemuingiza chaka. Hii dawa si ya kweli. Anakimbilia Mungu akipenda utapona. Lengo ni nini? Asipopona ukimuuliza shehe, mbona sema nilikwambia Mungu akipenda bwana, Mungu akipenda sasa. Sasa tutafanyaje? Kwani Muhimbili watu hawafi? Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja, ni udhaifu wa maneno. Shekhe, Mungu hawezi kumsaidia udhalimu. Mungu akipenda, Mungu atapenda kwenye ukweli. Mfano mimi unaniambia mimi naumwa tumbo, nakupa hii dawa ya tumbo, hakika ya tumbo. Au mimi ni daktari bingwa mifupa. Unamleta mgonjwa wako kavunjika mfupa, namfanyia operation, anasema bwana Mwaipopo, unaonaje huo mfupa utaunga? Na kwamba bwana, kwa taaluma aliyonijalia Mungu, inshallah huu mfupa utaunga kwa uwezo wa Mungu. Lakini kwanza niwe na taaluma. Sasa watu wengi tunabeba mwamvuli wa dini, lakini yale maneno ya dini yanakuwa ya ujanja ujanja, sio ya ukweli.
Sio ya ukweli.
Umeona, yani tunaitumia kama vile dini kama mwamvuli. Shehe, katika tiba hauwezi kujua yote. Na ndio maana hata ukienda hospitali Unaweza kwenda hospitali yoyote hapa Dar es Salaam, hata India, ukamkuta daktari akakuuliza akakwambia, bwana, tatizo lako hili nitalitibu, lakini hili la pili tamwandikia Dr. Alfan bin Said, yeye ataenda kakutibu. Hebu je, ni daktari?
Yeye dokta na kule anakotaka anakukusaidia labda uende kwa daktari pia.
Ni kwa daktari, na ndio akili. Sasa sisi matabibu wa mitishamba au wa kisuna au wa kienyeji tunataka kila kitu mimi. Yaani tupo kimaslahi zaidi, kwamba wewe ukiwa na pesa au labda umekuja na gari la kitajiri, umekuja na Lexus V8 au Benz, nachungulia kaja na gari gani Benz, ana hela huyu. Ugonjwa ambao labda ningekutibu kwa $100, nakwambia bwana, tatizo lako ni $2,000. Sasa hii imekuwa nini sasa? Hii ni after money. Haiwezekani. Wewe kama hata akija mtu na trillions za shilingi, hata kama unamtibu rais, mfalme, sultani, wewe dai kile kile chako tu basi. Na kuna maneno mengi mtu anakuambia, bwana, mimi nikipona nitakuongeza wandazi, mtu wewe mtibu tu. Mtu akipona utaongezewa pesa, atakupa kwa furaha ya kupona. Tusidanganye watu. Mimi umeshanipa haki yangu. Hicho kingine unanipa chani? Mfano hospitali, mama daktari wanatutibu kila siku shekhe. Mbona tuwapelekee sadaka na tunapona? Kwa swala la tiba lazima liende kiukweli na uhalisia. Swala la tiba lazima tulifanye kwa ujuzi wa yakini. Swala la tiba lazima tunawatibu watusikilize na sisi tuwape nafasi tuwasikilize. Na kama mtu akupona, mbona tuambie basi nikurudishie hela yako kupona? Kwa nini akipona tu ndio akupe wandazi, akuongezee albaki pale? Kwa nini kama akupona usimwambie bwana hela yako hapo kupona, nenda sehemu nyingine? Kwa nimeona tatizo la kwanza linaanzia hapo. Sisi hatutaki kujisifu, atakayetibiwa ndio atakayetusifu na Mungu ndio atakayejua haya.
Naam.
Shekhe, mimi natibu kisukari. Hata sukari yako iwe namna gani, kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu ninachokupa na kiamini cha kweli, nimekifanyia utafiti. Wallahi billahi, hii dawa unachemsha kwenye maji. Unaweka maji lita 10, unaichemsha hii mpaka inabaki lita 5.
Lita 10 unamaanisha kile kindoo kidogo dogo kile.
Ewa, weka kwenye sufuria kubwa.
Ndio.
Ukiweka lita 5 ichemke mpaka lita 2.5. Utakunywa tena, sio chungu dawa yetu. Sio chungu kabisa. Una enjoy huku unaitumia. Dawa hiyo ukitumia ndani ya wiki 3 au mwezi mmoja, sukari yote tunaifuta. Alafu kuna dawa nyingine nitakupa ya kulamba. Ile ndio inakwenda kufunga sukari isipande tena.
Hapo labda tu mtazamaji atakuwa anataka kujua kwamba hii ambayo atakunywa kwa wiki 3 ama wiki 4 na ile ya kuramba ambayo nadhani umezungumza hivyo zinaendana pamoja au amalize hii kwanza?
Amalize kwanza hii. Ile sasa ni ya kuja kufunga. Ile sio ya kutibu, ni kufunga sukari isije kupanda tena. Na sukari shekhe, wagonjwa wengi wa sukari wanafanya mzaha. Utakuta mtu anafanya mzaha tuna sukari. Wengi wananipigia wako nchi za nje. Kwanza vyakula wanavyokula ni vyakula ambavyo expired date. Sio expired date kwamba vina vitazuru, yani vimekaa sana kwenye mafriji. Hata ile rutuba yake imefeli. Kwa hiyo watu waangalie sana, sukari inaharibu figo, sukari inaharibu macho, sukari inaenda kuharibu hata moyo, sukari inakuletea vidonda, sukari utakata mguu. Sukari ukiwa nayo, dawa za hospitali unazokula zinaenda kuzuia sukari isikutafune, lakini baadaye zinakuletea madhara. Yani zinakinga kweli, lakini ukitaka usitaki, ile ni sumu, kwa sababu kuna kemikali. Baadaye zitakuja wallahi ziharibu figo, baadaye zitakuja kusababisha miguu iwe inatoka kama malengelenge, na baadaye vidonda vitakuwa vinanuka, hata mtoto wako au mkeo anakukimbia. Tatizo sisi hatutibu kifo, tunatibu yale mateso. Watu wajue hilo la kwanza. La pili, sukari inaua paka nguvu za kiume, inaua kabisa heshima ya ndani ya nyumba. Na kuna baadhi ya watu wanaambia watu, mimi na dawa ya nguvu za kiume. Dawa ya nguvu za kiume shekhe, ni uongo, hakuna. Ila kuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Hii dawa sio Viagra, humu zimo pakti 10, zinakaa 10, na hii hatuitengenezi sisi shekhe.
Tutakuja kwenye nguvu za kiume tu, tumalizie kwanza hapa kwenye hii sukari kwamba ili sasa wewe mgonjwa amefika kwako ama mimi nimefika kwako naumwa sukari, natakiwa kuja na nini pale, ama kuja na cheti gani, ama kuja na dokumenti gani kuonyesha mimi ni mgonjwa wa sukari?
Na Kwanza sukari sio lazima uje na cheti.
Naam.
Wewe mimi nitakuuliza hata ukiwa Marekani, ukiwa Ufaransa, kokote duniani tunapeleka kwa DHL. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, unatupigia, tunakutumia.
Ndio.
Kwa sababu sukari haihitaji kusema X-ray wala nini, unaijua. Nitakuuliza umri wako, Sukari yako unachoma sindano au unakula tembe, ina muda gani? Ukinipa historia ya sukari yako, ndio maana sipendi mtu atume SMS. Piga kwa WhatsApp ukiwa nje ya nchi. Nikisha kukuuliza brother, mimi nakutumia dawa, nitakwambia utatumia dozi 2. Kama sukari ya muda mrefu unatumia hii. Ukisha kutumia hii dawa, kuna dawa ya kufunga na kutumia, tunaifunga, sukari haipandi. Baada ya hapo, kwa sababu nguvu zako zimeshakuwa weak, kwa sababu sukari inaharibu mpaka mishipa ya damu inakuwa dhaifu na haiwi na ule ubora, ndio maana nguvu za kiume zinafeli.
Haina ule ubora unaotakiwa.
Pressure kama pressure yenyewe haiui nguvu za kiume kibiolojia, ila zile dawa za pressure unazokula ndio zinazoua nguvu za kiume.
Tayib.
Watu watofautisha hapo. Sukari, pressure haiui nguvu, ila dawa za pressure zinaenda kuua nguvu. Na ndio maana kuna dawa zile aina Viagra za hospitali ziko miligramu 100 grams. Kaleta hizi dawa kutoka Uturuki. Sitengenezi mimi, zinatoka Uturuki.
Naam.
Kuna ndugu zetu wale wako Uturuki, ni mashehe, wanavioni wazuri, wasomi wa dini, ndio wanatuletea hizi dawa. Tutakutumia, utakuwa unatumia kwa siku 7 pakti hii moja, utaperform mpaka utashangaa kama kijana wa miaka 20.
Moja
Hii dawa. Wale watu ambao wana matatizo mengine ya vidonda vya tumbo, moyo mpana, hebu jaribuni kukubaliana tunayowaeleza watu.
ya tumbo
Hii inaitwa Silver Age. Hii ni Silver Age na hii ni Silver Age. Hii ni spray kwa mtu mwenye tatizo la masikio, macho, labda ukungu wa macho, anakuwa na spray, anafuta. Ni dawa nzuri sana hii. Kwanza imehakikishwa na TBS pale Zanzibar. Sio kitu cha kukurupuka, na hiki kimetengenezwa na madaktari bingwa ambao wamesoma nje ya nchi, Israel na kadhalika. Wallahi hata ukitaka document tutakuonyesha. Imehakikishwa na TBS, ina barcode yake na imeandikwa ni halali. Kwa ina kila kitu na serikali imethibitisha. Sio vitu vya kukurupuka, la. Ni jopo la madaktari wenye uelewa, tena Waislamu wenzetu. Na huduma tunatoa kwa Muislamu hata asiyekuwa Muislamu, wala sio na wasiwasi.
na popote alipo.
Popote alipo, wala sihangaike kuja. Kokote aliko tutamtumia. Kwa wale wenye vidonda vya tumbo, mimi naomba nipigie simu.
Tayib.
Na watu wengine, mtu aliyekuwa na matatizo ya figo kabla hajaanza kusafisha, mtu mwenye tatizo la figo. Tatizo watu shekhe ni watu ambao hatujiamini. Mimi niwaambie ukweli, tujiamini na tumwamini Mungu shekhe. Kuna watu Mungu amewajalia. Wallahi billahi, Mungu, kuna watu Mungu amewajalia. Mimi haya mambo siyafanyi mimi peke yangu, nakaa chini na wazee wa zamani na mashehe wakubwa, nasoma. Na tukivumbua dawa lazima tuifanyie majaribio. Huwezi ukaihakiki dawa bila majaribio. Na ndio maana nikasema kwanza, kitu cha kwanza ni ukweli. Tuache kuwatisha kwa maneno ya Mungu watu, tuache kubeba Qur'ani juu ili iwe mwamvuli kuhalalisha uongo wetu. Mungu hawezi kusaidia udhalimu. Hamzidishi mtu wa dhalimu yoyote ila hasara. Kwa hiyo tunaposema ukweli kwamba hii ni simu aina ya Nokia, iwe Nokia. Hii ni dawa Silver Age. Hii ni, yes, hii ni dawa ya sukari.
Iwe Silver Age.
Hii ya nguvu za kiume. Sasa hii haikutibu nguvu za kiume. Hii inakwenda kukusaidia. Na hii bahati nzuri hapo ila ni kama asali tamu tu, inakwenda kurekebisha hata maumivu ya miguu, mikono, ukiona kama kinoma wewe kula haitui. Sheikh, utacheza mechi usiku mpaka golikipa atashangaa magoli atakaodaka.
Umu iko mtindo gani? Vidonge ama ni?
Ni package, ziko package zile kama vile vipackage virefu hivi, inakuwa kama vile asali tu, ukikata utamu kama asali, yani una enjoy kabisa.
Ndio.
Na swala la sukari, swala la pressure, vidonda vya tumbo, figo, kabla hujaanza kusafisha, usinipigie ambaye unasafisha, sitaki kusema uongo. Figo ambazo hujaanza kusafisha, shekhe, utapona vizuri na utaenjoy popote ulipo tupo.
Mtazamaji ambaye unafuatilia Sheikh Mwaipopo Online TV, kipindi ni tiba yako kupitia kwa Sheikh Mwaipopo, na leo akizungumza tiba ya ugonjwa wa sukari, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume na maradhi ya presha kwa mapana, akiwa amedadavua hivyo ama amezungumza kwa upana wa aina yake. Wewe ambaye unasumbuliwa na mojawapo ya maradhi hayo, Mpigie simu vyema, anakwambia usitume SMS, mpigie simu yeye mwenyewe uongee naye uso kwa macho wakati mnasikizana, ama mfuate WhatsApp call, mpigie kwa namba hizi ambazo zinapita hapa chini, WhatsApp call moja kwa moja, utamwona Sheikh Mwaipopo ndio yeye mwenyewe, basi atakutibu ama atakwambia kile cha kufanya. Na tiba ndo hizi dawa hizi kama hivi ambavyo unaziona zimehakikiwa, zina nembo ya TBS pamoja na barcode kwa dawa zote ambazo zinatoka kwake. Sheikh Mwaipopo, kwa kumalizia, mwanzo wakati tunaanza umesema kwamba wengi wanashindwa kwa sababu hawawi wa kweli, uongo katika tiba.
Naam.
Kwamba umetolea mfano wa daktari mmoja kwamba anaweza kwambia mimi nitakutibu hapa homa, lakini swala kichwa nenda kwa daktari yule kule. Lakini labda niseme kwenu nyinyi matabibu wa asili, niseme hivyo, labda unisamee kama nitakuwa nimelikosea kidogo hapo, matabibu wa kiasili kwamba yani hutumii moja kwa moja kumwambia kwamba da, huu ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo mimi siwezi, ila mimi nitakutibu miguu.
Uko sahihi tu, uko sahihi.
Vidonda vya tumbo nenda kwa Mwaipopo kule, au vidonda vya tumbo nenda kwa yule kule. Hili likoje? Ndio sababu inayopelekea kwamba baadhi ya wagonjwa wanakuwa hawafanikiwi maradhi yao kuondoka moja kwa moja.
Ni kweli Sheikh. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu mimi huwa nasema kama sikijui ni bora nimwambie bwana, hebu subiri kwanza nifanye utafiti. Lakini ule utafiti simwambii nafanya nini, naweza nikaenda kwa daktari mwenzangu au tabibu mwenzangu wa kisuna au wa mitishamba, bwana kuna kadha kadha kadha, wewe nasikia unatibu hiki. Ataniambia ndio natibu. Akishaambia natibu, bwana hii unaiweza, nipe dawa yake. Mama, nimeipata dawa yako na kutumia siku fulani. Bora tu ufanye hivyo. Kama unaona labda kuna, lakini kwa nini muonee hiana? Wewe chako umeshapewa kile unachokiweza. Basi mpelekee na yule tabibu mwenzako, bwana huyu mtu ana kadha kadha, hebu msikilize ili na yeye amtibu. Sasa tatizo tupo kimaslahi zaidi.
Taibu.
Mtu anaona labda nikimwambia nenda kwa dokta fulani, kwa shekhe fulani, yule atapata hela nyingi, haji huku.
Haji tena huku.
Kwa nini asije kama umemwambia ukweli? Ukimwambia ukweli atakuja tu. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu tiba wanazo, sisemi kwamba hawana, sitaki kuchuma dhambi sheikh, lakini tunataka sisi tujifanye ewa, hilo ndio tatizo.
Tumalize ugonjwa wote.
Watu tiba, hasa Waislamu hawa tiba wanazijua, lakini kinachotufelisha ni kujifanya tunajua kila kitu. Huwezi kujua kila kitu, wewe sio Mungu. Nimepigiwa juzi simu na kina mama fulani wako Omani, wanasikitika. Wallahi shenani, wanasikitika sana. Nasema shekhe, sasa tumefikia sema hata mashehe hatuwaamini tena, waongo.
Haya, nasikitika nini Sheikh?
Waongo. Juzi alikuja ofisa fulani nyumbani kwangu wa serikali, ofisa mkubwa kabisa wa serikali, sitaki kumtaja.
Naam.
Alikuja nyumbani mpaka nikashtuka. Akaambia usishtuke shekhe, kaa hapo bwana. Akaambia nimekuona kwenye YouTube lakini kasema mashehe waongo.
Au Sheikh Mwaipopo ulijua katika zile pirika pirika za miaka ile.
Nikajua nimekwenda leo.
Umefuatwa sasa.
Wallahi tena amekuja amevaa giant sasa. Nikasema nimekwisha. Akaniambia ah, basi tulia. Akaniambia tatizo mashehe waongo. Mashehe kwa sasa hivi mnatudanganya sana, mnatuvunjia hata heshima maofisini.
Haya, tatizo nini Sheikh?
Tatizo nini? Akasema nimetapeliwa hiki, nimefanywa hivi, nimetupa hela nyingi. Wallahi bilahi. Nikamwambia kwa sababu tuko Tanzania wote na wewe umenijua, mimi nakupa dawa ya sukari, nenda katumie bure. Jana tu hata katumie bure. Akaniambia basi nakwenda, na akaapa akasema wallahi usione wa ofisa wangu. Mimi nikipona nakuletea milioni 1. Nikamwambia wewe nenda tu. Na sisemi hivi kwamba wengine nitawapa bure, kwa sababu hata hiyo ni gharama, nimeriski kweli kweli, nimesacrifice. Umeona sasa? Kwa ninachotaka niwaambie kwamba tujikite kwenye utendaji wa ukweli, na tiba ni ukweli, tiba ni utafiti, tiba ni kuhangaisha akili. Tiba sio kukaa tu nyumbani utoke uende ukachukua sehemu, hapana. Tiba ni kuumiza akili, kukubali kupoteza milioni 50 na hujui itarudi lini. Si material bana. Na mtu anakuambia mimi sukari natibu kwa shilingi 20,000, pressure 30,000, figo 10,000. Wewe muongo. Hiyo dawa ya shilingi 20,000 ya sukari umeipata wapi? Hospitali kwenyewe dawa ya sukari insulin ni shilingi 25,000. Huwezi kupata dawa shilingi 10,000. Kumuona daktari physician wa sukari, huwa nikienda pale kwa daktari mmoja simtaji, kumuona tu ni shilingi 50,000. Physician wa sukari, sio general doctor, physician.
Akuhoji, akuulize, akusasambue.
50 kumuona tu, sio kukutibu, kumuona 50,000. Sasa wewe dawa ya sukari unaambia mtu utanipa shilingi 20,000, umeipata wapi hiyo dawa? Ni ile tu kuona kwamba huyo hata nikimtapeli shilingi 20,000 hawezi kunifuatilia. Sasa akichukulia watu 200 ni milioni ngapi hizo? Ni milioni ngapi sasa? Kwa hiyo mimi nafikiri tujitibu. Mimi mtu atakayetaka huduma yangu, mtu mwenye tatizo la sukari, tatizo la figo, tatizo la pressure, Vidonda vya tumbo, na kubwa, kuna watu shekhe hawapati choo. Mtu hapati choo kabisa, yaani anapata kwa mashaka kwa wiki mara moja.
Hapati kabisa ama anapata kwa mashaka mashaka?
Mtu anakwambia mimi hamu ya chakula sina, mimi sisikii njaa. Wewe usikii njaa, wewe malaika? Hamu ya chakula huna, wewe malaika? Hata mitume alisikia njaa, wewe nani? Ina maana wewe hauko sawa, afya yako ni mbovu. Nipigie simu, nitakupa dawa ya kusafisha mwili, kutoa sumu zote kwa haja kubwa. Wallahi utafurahi choo kichafu chenye harufu mbaya sana, na utasikia mwili wako unakaa safi kabisa, kitu ambacho kinapelekea mpaka watu washindwe kufanya tendo la ndoa. Wakati mwingine mtu ana uchafu tumboni umejaa. Ni sawa na gari, wewe una drive gari uifanyie service, haiwezi kuwa gari.
Lazima ufanye service.
Kwa hiyo mimi nasema kama mtu ana matatizo hayo, nipigie simu tu na mengine inshallah biidhnillah. Nisilolijua nitakwambia ili hebu ngoja nikupatie simu ya mtu fulani, au tafuta mtu, au subiri nifanye utafiti wake. Lakini sukari, pressure, vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya kutokupata choo, na watu wanaotaka nguvu za kiume za muda, sio kupona, za muda. Hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume, ila kupata kosa nguvu za kiume ni kisababishi. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka. Anaitaka atanipigia simu ya WhatsApp kama yuko nje, kama yuko ndani ya nchi atapiga kwa simu ya kawaida tu, asitumie WhatsApp.
Mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, haya ndiyo ambayo nimeweza kukuletea hapa kutokea kwa ustadhi huyu, lakini mwenyewe hupenda kujiita Sheikh Said Mwaipopo. Ni Mnyakyusa huyu na amepata neema hii ya kuwa Muislamu na sasa ameingia porini kwa ajili ya kuleta tiba kwetu sisi ambao tuna maradhi. Wewe ambaye unaumwa na sukari, vidonda vya tumbo, pressure na mambo kadha ambayo ameweza kuyataja hapa. Tabibu niko naye hapa, wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, ama ingia moja kwa moja YouTube, andika Sheikh Mwaipopo Online TV, itakuja pale. Basi tuma ujumbe wako pale kwenye Messenger, ama mpigie kwa WhatsApp call kwa namba hizi ambazo ziko hapa chini. Moja kwa moja mtaweza kuwasiliana. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Nirejea kuambia subscribe Sheikh Mwaipopo, like, comment, lakini pia unaweza kushare haya ambayo unayaona. Nikushukuru kuweza kuwa pamoja nasi. Wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Mimi nikwambie tu wabillahi taufiki.